Uhali gani msikilizaji wetu na mfuatiliaji wetu, karibu sana katika Darasa la Mapenzi. Langu jina ni Steven Jesaru. Tunakutana hapa kila siku katika Darasa la Mapenzi tukiwa na mambo mbalimbali kuhusiana na swala nzima la mapenzi na saikolojia ya mapenzi. E bana, leo niko hapa nimekuletea story nzuri sana ambayo itakwenda kukujenga na kukuelimisha na kukuimarisha kabisa katika issue nzima ya mapenzi. Katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na kwingine kote natumia jina moja tu, Steven Jesaru KGM Prodi. Lakini pia ndani ya TikTok tunapatikana kama Darasa la Mapenzi. Ni wazi kabisa mapenzi yanapoanza yanakuwa yenye furaha na raha, na watu wengi hufurahia na hushangilia pindi yanapoanza. Ila tatizo hutokea pale ambapo sijui ni mazoea au sijui ni tabia halisi huibuka baada ya tabia fichu kufichuka. Basi ungana nami katika kisa hiki ili tuweze kujifunza mambo mengi sana. Karibu sana. Mwanamke mmoja mrembo aliyechoka maisha ya ndoa na alitaka kumuua mume wake. Hii ni baada ya kuyachoka maisha ya ndoa aliyokuwa akiishi na mume ambaye walipendana, walianza urafiki, wakachumbiana na hatimaye wakaingia kwenye ndoa. Siku zote mapenzi yanapoanza huanza kwa furaha na raha. Kila mtu hujiuliza, kwa nini mwenza alichelewa kuingia kwenye maisha yangu? Wengine hufikia hata mbali kabisa kusema kwamba niliteleza kupita kote nilipopita. Moyo humwambia kwamba ni aheri, hapo ulipofika ndipo unapostahili kukaa. Barabara kabisa. Hakuna asiyejua utamu wa penzi jipya. Mapenzi yoyote yale ni machungu sana endapo ulichotarajia ukikuta sicho. Sumu inayomuua mwanaume polepole au sumu inayowaua wanaume wengi taratibu ndiyo kichwa cha stori yetu ya leo. Basi songa na mimi, langu jina ni Steven Jesaru ambaye ninakusimulia stori hii kwa lengo la kutaka kukuelimisha, kukuburudisha, lakini pia kuhakikisha na kujenga sawa kifikra katika swala nzima la mapenzi na mahusiano. Basi tusonge na stori yetu sasa moja kwa moja. Tunamzungumzia mwanamke mmoja. Ni mwanamke mrembo aliyekuwa amechoka maisha ya ndoa. Alitaka kumuua mume wake. Hii ni baada ya kuyachoka maisha hayo. Asubuhi moja aliamka na kukimbilia kwa mama yake na kumwambia maneno haya: Mama, nimemchoka mume wangu. Siwezi tena kuvumilia upuuzi wake, nataka kumuua, lakini naogopa sheria ya nchi itanifunga. Tafadhali mama, unaweza kunisaidia? Alikimbilia kwa mama yake kwa sababu wanawake walio wengi sana wanaamini kwamba misaada inayopatikana kutoka kwa mama zao dhidi ya ndoa zao huwaga ina msaada mkubwa sana. Hili liko wazi, siwezi kujua, huenda hata wewe unatarajia kwenda. Twende pamoja. Mama yake alimtazama kisha akashusha pumzi kidogo, akamwambia, ndiyo binti yangu, naweza kukusaidia, lakini kuna kazi ndogo unatakiwa kufanya. Yeah, hili liko wazi kabisa, unaelewa eh? Hakuna cha bure, kila kitu lazima utoe jasho. Kuna funzo ndani ya kauli hiyo. Binti alimtazama mama na akauliza kwa shauku ya kutaka kujua, kazi gani mama? Niko tayari na niko tayari kufanya kazi yoyote ili tu huyu mwanaume aondoke kwenye maisha yangu. Ah, sawa. Mama alimtazama binti yake tena akatabasamu, akamwambia sawa. Kazi yenyewe ina mambo kadha wa kadha. Naanza kutaja moja baada ya jingine, nisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, itabidi urejeshe amani kwanza ili mtu asije akakushuku siku akikutwa amekufa. Jambo la pili, itabidi ujirembe ili uonekane binti wa kuvutia sana mbele za macho ya mume wako. Na jambo la tatu, unatakiwa kumtunza vizuri na kuwa mwenye shukrani kwake. Jambo la nne, unatakiwa kuwa mvumilivu, mwenye upendo na usiwe na wivu sana. Uwe na masikio zaidi ya kusikiliza, kuwa na heshima na utii zaidi. Lakini jambo la tano, tumia pesa yako kumhudumia na usikasirike. Hata anapokosa pesa ya kununua chochote nyumbani, unatakiwa uwe na furaha na kumpa moyo kwamba kesho nayo ni siku utapata mume wangu. Jambo la sita, usipaze sauti yako dhidi yake, bali penda amani na upendo vitawale, ili siku atakapokufa watu wasikufikirie vibaya, waone ni jinsi gani umempoteza mtu uliyempenda na kumpa upendo wote wa thamani. Je, unaweza kufanya yote hayo? Mama aliuliza swali hilo baada ya kuweka kituo pindi alipomaliza kutaja vitu vyote hivyo sita. Binti kabla ya kutafakari alijibu kwa haraka sana, sawa mama, naweza, naweza kabisa mama. Mama alimtazama binti yake, akautafakari ujasiri uliojaa ndani yake, akamwambia sawa. Mama alinyanyuka, akaingia kwenye store yake, akachota unga kiasi, akamtilia kwenye mfuko, akampatia kwa kumpa maelekezo haya: unga huu nimekupatia, weka kiasi kidogo sana kwenye kila chakula unachompatia ili aweze kutumia, na hiyo ndiyo sumu yake itaendelea kumuua taratibu, huku tukiendelea kufanya hayo yote niliyokueleza. Binti alipokea kwa furaha sana, na baada ya hapo akaondoka. Maisha yalisonga na aliendelea kutenda maagizo yote aliyoagizwa na mama yake ndani ya nyumba yake. Alifanya yote yale sita ambayo mama alimwamuru. Baada ya siku 30, yule mwanamke alirudi tena kwa mama yake. Alipofika alimweleza jambo hili: mama, sina nia ya kumuua mume wangu tena. Kwa sasa ninampenda sana kwa sababu amebadilika kabisa. Sasa amekuwa mume mtamu, yani amekuwa mtamu sana kuliko nilivyofikiria. Je, nifanye nini kuzuia sumu isimuue? Tafadhali nisaidie mama. Binti aliongea kwa sauti yenye huruma, sauti iliyotawaliwa na huzuni, sauti yenye mapenzi dhidi ya mume wake. Mama alimkazia macho pasipo kupepesa, akamtazama, akaangusha tabasamu, kisha akashusha pumzi taratibu. Akamwambia, usijali binti yangu, nilichokupa ni unga wa kawaida tu, hautamuua, bali wewe ndiye uliyekuwa sumu ambayo ilikuwa inamuua mumeo taratibu kwa mikwaruzano na chuki uliokuwa umeibeba ulipoanza kumpenda, kumheshimu na kumthamini, ulimwokoa. Langu jina ni Steven Jesalu. Kuna funzo kubwa sana hapa katika pande zote tatu, kuanzia kwa mama. Wewe ni mama wa namna gani pindi binti yako anapokukimbilia kwa changamoto za ndoa yake? Ni mama wa namna gani? Unashauri nini ili kuweza kuilinda ndoa yake? Lakini wewe ni mke wa namna gani? Maisha yanahitaji upendo, uvumilivu. Pasipo uvumilivu hatuwezi kupiga hatua. Mwanaume anahitaji utulivu wa akili. Pasipo utulivu wa akili hawezi kufanya lolote. Ile kauli inayosikika kwamba kwenye kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke mwenye akili nyuma, maana yake ni kwamba mwanamke ametumia akili ya ziada, jitihada zote kuhakikisha mwanaume anakuwa na amani, furaha na raha, ndipo na akili inafanya ufanisi. Langu jina ni Steven Jesalu. Mpaka wakati mwingine tena tukutane hapa katika Story na Simulizi. Facebook, TikTok, X ambayo kwa zamani ilijulikana kama Twitter, napatikana kama Steven Jesalu KGM Pro D.